Nataka niende Kenya kwa staili yangu. Sheikh Said Ali Hassan, we mwalimu, we vumilia tu. Mimi natiagia nyundo itakapotua popote we ipokee. Said Muhammad Hashim El Musa, we sikupi maiki kufanya chochote. Wewe angalia vijana wanavyocheza mpira, alafu nitakupa mwishoni wamesema nini, alafu nitakusikia unataka kusema nini. Sasa wakwe zangu wa Pemba wanasema isokongwe haivushi. Kwa hiyo vijana watasema, alafu tutakusikia mzee anasemaje baada. Sasa we sinzia ukiujua una kazi mwisho. Ujue una kazi mwisho. Usione umepona, kazi unayo. Tutakupa tu. Sheikh Said Ali Hassan kutoka Gongoni, Kenya. Mimi nakupeleka kwingine kabisa. Wakati huo hii sasa dakika 10 bidhabt. Ukimaliza wewe na kwenda Kisiju Pwani, Sheikh Ali Muhammad Mbwera, kila mmoja atajikuna na ninapanga mimi, hauji na maneno yako. Mtume Muhammad, Sheikh Mbwera huyo, weka vizuri kijuba hicho. Ni manufaa kwa jamii. Nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kuhusu malezi ya watoto, vijana, kielimu, kitabia, kikazi na kadhalika. Kwa hiyo jukumu hili Sheikh Ali utakuja kulifanya kwa dakika 10 bidhabt. Sheikh Saidi Ali Hassan, dunia leo inalalamika eti nyie mnasema mtume kaja kunufaisha jamii yote. Mtume huyu ndio alokuja kufundisha Uislamu kwa zama hizi. Wote wamefundisha Uislamu kwa zama zao. Kwa zama hizi kaletwa Mtume Muhammad. Mbona wanasema Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke? Sasa Uislamu umekuja kumnufaisha mwanamke ama kumkandamiza mwanamke? Sijui unataka kutuambiaje. Japokuwa mimi kwenye maswali yao na mimi napata taabu, ambao wao watu wa dunia wanaona Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke, wao wanamtetea mwanamke wakamfanya kuwa chambo cha biashara, tena akiwa hana nguo. Rosheni ili iuzwe vizuri anawekwa mwanamke ana nguo ya ndani tu, tena kajinengua hivi kikalio pembeni kwacha, ndio rosheni iuzwe, sabuni. Lakini hata tukisafiri kwenye ndege wanamume wachache, wengi ndio wale wale wanakuja kata, excuse me, wale wale. Lakini wao wanasema Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke. Mzee Shehe kutoka Gongoni, Kenya, unauambiaje umma? Kipande hicho hicho nitarudi tena kwako Sheikh Samiri Ramzan, utakuja kutia nyama kwenye hilo hilo, kwenye hilo hilo la Sheikh Mbwera la malezi na tabia. Sheikh Samiri, kazi yako malezi kutoka Tanga, utakuja kutia nyama hapo hapo, alafu nitasema tena wengine. Peleka chuma kiseme.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala hadha alijtima'. Wassalatu wassalam ala sayyidina alhadi almuta' sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa jami' al-atba'. Amma ba'd. Kiswahili cha Sheikh Mziwanda kimenifanya hasa kwa kuwa mimi natoka Kenya ni babaike. Waswahili wa Tanzania na yoko Tanzania hurekebishwa na wakatiliwa taaliq.
Sijui mimi wa Kenya nitasalimika au nitafanyaje. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Kabla an akhtu ila al-amam Sheikh Mziwanda, mimi ilikuwa nimeandika kitu kidogo cha mzee huyu ambaye ndiye nuru ya hapa na mwanafunzi wake ambaye ile nuru ameipanua zaidi na zaidi na zaidi, Sheikh Yusuf. Na wewe umenipa dakika chache sasa, hebu nitaka uamuzi wako, nifanye lipi? Ile la sawa sawa, ndio hivyo na ni hivyo tu. Tamam. Allah yaizzak, Allah yakrimak. Yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, innama an-nisa'u shaqa'iqur rijal. Mtume huyu ambaye amezungumza kwamba ni manfaa, sote tufahamu kwamba almanfaa tanqasim ila qismain, kuna manfaa mustamira na kuna manfaa munqati'a. Kama alivyotuambia katika hadithi, idha mata al-insan, pamoja na tumezoea idha mata ibn adam, hadhihi riwaya wa hadhihi ukhra. Idha mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Sasa hapa kwenye sadaqatin jariya kutoka maani na tuwatabikisha na hii manfaa kwamba kuna manfaa jariya mustamira na kuna manfaa muakkata munqati'a. Ila ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Mola amemfanya ni manfaa ya kuendelea. Innahu fi qabrihi wa yaruddu as-salama ala al-muslimina alayhi, lakinna manfa'atahu baqiyatun ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Sahihi tulikula hapa ni manfaa amepatikana, lakinaha muakkata, manfaatun muakkata. Hadithi ambayo yatuambia siku ya kiyama wino wa wanawazuoni walioandikia tungo zao na damu ya mashahidi zitapimwa, wino wa wanawazuoni utakuwa juu, damu ya mashahidi itashindwa. Ni kwa nini? Kwa sababu hata yule shahidi alipoingia katika uwanja alomharakisha ni yule mwanachuoni. Biayati dhikri alhakim wa bikalami rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fataghayarat haluhu, akaweza kujiunda akaingia katika uwanja. Ni nani alompa hamasa ile? Ni alalim. Kwa hiyo haitawezekana kwamba damu ya shahidi iwe iko juu ya midad alulama. Sasa ikiwa leo sisi kama Waislamu au jamii ya kibinadamu, manufaa yoyote tunayoyafanya, na tumetakiwa tuwe na manufaa kulingana na mashekhe waliozungumza hapa, warithnaha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fahuwa hayyun fi qulubina wa manfaatuhu mustamirra. Ndugu zangu, Mtume alayhi salatu wassalam katika kuzungumzia janibu ya wanawake atuambia innama nisau shaqaiqur rijal, wanawake, hakutwambia akhawatu rijal. Hadhihi alalfadh laha madlulatuha, na lazima tuangalie tamshi, na ndio tunaona Qur'ani sangine mahala fulani kumekuja sampuli fulani, aya nyingine maudhui ni yale yale, imekuja sampuli fulani. Nenda kwa Fadhil bin Saleh Samarrai huyu akuelezee maana hapa kwa nini imekuja hivi, hapa kwa nini imekuja hivi. Sio kwamba imesemwa tu. Hapa Mtume hakutuambia innama nisau akhawatu rijal, akhawat ambapo kwamba ni jamu ya ukht. Innama nisau shaqaiq ambayo ni jamu ya shaqiqa, hadhihi shaqiqatun. Innama nisau shaqaiqu rijal, wanawake ni shaqaiq. Shaqaiq ni wale ndugu ambao ni baba mmoja mama mmoja. Kwa maana haya ni kwamba sikitiko litakuwa ni zaidi kwa ndugu yako ambaye ni baba mmoja mama mmoja. Yajma'ukuma abun wahid wa tajma'ukuma ummun wahidatun Sikitiko litakuwa ni zaidi kwa yule. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia innama nisau shaqaiqur rijali, wanawake ni shaqaiq wa wanaume. Na ndio ulama waangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ahabbu khalqillahi ila Allah, vijana wake wa kiume hakuna hata alofika bulugh, lakini vijana wake wa kike aliozesha wote. Nana Fatima akamwozesha, Zainab akamwozesha, Ruqayya, Umm Kulthum. Sasa wanawazuoni vitu hivi sisi tupita tu, lakini huangalia wakapeleleza, watuambie Mtume alayhi salatu wassalam ile tarbia yake aliyokuwa nayo, na hasa kwa wanawake ambao kwamba alikuwa akidhulumiwa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Katika hali kama hii ambayo ilikuwa mwanamke amefikishwa mahala kama hapa, Mtume alayhi salatu wassalam kwa hikma ya Mola subhanahu wa ta'ala, wale vijana wake wa kike wote akambakishia, ili taalimu yake kwa wanawake isiwe ni kwa maneno na kwa vitendo. Akiwaambia kwa maneno innama nisa shaqaiqur rijal, akaenda nyumbani banati wako aonyesha halan wa qawlan wa fi'lan, aonyesha watu ile namna ya kuwalea banati. Uislamu umemkirimu sana mwanamke, kama ulivyoashiria ndugu yangu juzi, mimi nililishiria swala hilo kwamba mwanamke leo amefanywa ni kitu cha kutangaza biashara. Tukaipiga mfano kama ulivyopiga mifano yako, Mungu akubariki kwa ufasaha ulionao wa janibu zote, qaulan wa fi'lan, kwamba kwa nini unapopiga simu usikie sauti ya mwanamke, mteja uliompigia hapatikani. Kwa nini isiwe mteja uliompigia? Tena ni kote tashabahat qulubuhum, nyoyo zimefanana kila mahala. Kwa nini isiwe ni sauti ya mwanamume, iwe ni sauti ya mwanamke? Ukienda kwenye magazeti, mitandao tumeshiria juzi pia, utaona saa nyingine kuna peji zima katika gazeti kumweko mwanamke mrembo, mrembo wa wiki, mrembo wa siku, lakini hakuna mwanamume mrembo hata wa masaa, licha wa wiki wala wa siku. Kwa hiyo ulimwengu wa kimagharibi wamkandamiza mwanamke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemjenga mwanamke, na ndio tukatoa abiati juzi, kana kwamba umetaka ile ya juzi nirudie. Yule bwana mmoja katika ulama aliposema siku moja, inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini. Hatujui alikuwa ana nini, lakini alisema hivyo, inna nisaa, wanawake, shayatin, ni mashaitani, khuliqna lana, tumeumbiwa sisi, na'udhu billahi min sharri shayatin, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na shari la mashaitani. Aliposema hivyo, kuna mmoja katika ulama pale pale akamwambia, inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini. Inna nisaa, wanawake katika Uislamu, wanawake katika malezi ya Mtume, wanawake katika manufaa waliowekewa ni Mtume, rayahin. Sijui rayahin nisemeje, nisaidie Kiswahili. Maua ya waridi yanonukia. Wewe tutakuwa ndio kamusi nikitatizika. Inna nisaa rayahin, wanawake ni maua ya mawaridi yasmini inayonukia na kuvutia. Khuliqna lana, tumeumbiwa mawaridi hayo na maua hayo na yasmini hizo. Wa kulluna, kila mmoja katika sisi, yashtahi shamma rayahini, apenda kunusa mawaridi hayo na maua mazuri hayo. Hawa ni wanawake. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule wa kwanza aliposema inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini, akajibiwa akaambiwa inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini. Akaja mwalimu wetu Akaja kiongozi wetu, akaja shekhe letu al-Allama As-Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bidh, na yeye akaongeza ubeti akasema, inna an-nisaa idha rubbina kunna lana auna li khairin wa fuqna fil mayadini. Wanawake wakipata tarbia, wanawake wakipata malezi, na ndio watakuwa ndio Uislamu. Al-ummu madrasatun, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibal a'raq. Kwa hiyo wanawake wakipata tarbia, na ndio watakuwa na heshima ya Uislamu, watakwenda kulingana na mtume wa Kiislamu alivyosema, kunna lana auna lilkhair, watakuwa kwetu sisi ni msaada katika khairi, wafuqna fil mayadini, na uwanja wowote tutakao kuingia sisi tutapata ushindi, kwa sababu nyuma tuna wanawake au mbele kuna wanawake. Dakika zikimalizika utanifanyia ishara. Mmoja katika alfalasifa alhukama asema, ma min kabirin illa wa waraahu imra'atun, hakuna mkubwa yoyote ila utaona nyuma kuna nani? Mwanamke ndio anamsukuma. Yule mmoja katika wanazuoni aitwa Ibn Daqiq al-Eid, na kisa hiki hatujui kimesihi, lakini shatolewa, tumepokea mashaikh zetu na tumepokea. Huyu bwana alikuwa akitoa hutuba kiathiri kushinda Ustadh Uthman Khamisi na kushinda Sheikh Mziwanda. Yani utasikia utaki usitaki utamsikiza. Bas siku moja mkewe akamwambia watu, mafikiria ni yeye, ni mimi ndio namtengezea zile hutuba bana, mimi ndio nampambia. Yule bwana aliposikia akakasirika, hutuba napekua mimi kwenye kitabu hiki na mujalladi hii, kisha mwanamke asema ni wewe, akamwambia ni mimi ninakutengezea. Yule mume akakasirika. Sasa ikaja munasaba siku ya Idi, ule bwana atafuta zile zitu zake na hutuba na nini na nini, apange pange ili kesho kaswali Idi. Ilipofika saa ile ya kutoka, mkewe amuuliza, ya zauji, aina daqiqul Eid? Mume wangu, haya wewe ndo msikitini, ashavaa hapo na kilemba chake kama mimi, wewe ndo msikitini sasa, mbona hukuniacha? Basi mke wangu ananiambia saa hii. Sasa ngombe saa ngapi? Jukumu lako alikuwa unataka ujue. Basi yule bwana ikawa hawezi kukaa sana sababu usubiriwe kule. Basi alipokwenda yule mimbar, hutuba uingia mara, aina daqiqul Eid, aina daqiqul Eid, maneno tayari yamemkoroga. Wanawake, Uislamu umemjenga sana mwanamke katika hali zote, hata katika janibu zile ambazo kwamba wao wazitaja katika masala ya ilmu al-faraidh, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahida falaha an-nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس إلى آخر الآيات. Utaona hata hapa mwanamke hakudharauliwa. Tusome mirathi, tuangalie hikam za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili tuone hata kwenye mirathi na ndio kwenye lawama sana. Kwa hawa wenye lawama utaona wanawake wana haki kubwa, wanawake wana fungu zuri, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo alaumba, hawezi kuonea. Kwa hiyo Uislamu umemtukuza mwanamke, lakini tatizo ni kwamba adau Islam walipojua kwamba huyu mwanamke ndio mtengezaji, huyu mwanamke ndio mpambaji, wakaanza sasa kwa hiyal na makri zao, wakaanza kumtoa mwanamke katika nini? Ad-daira al-mustaqima was-sirat as-sawi, wakamtoa. Na ndio silaha ya kwanza anayoitumia katika kuvunja majumba, kuvunja mujtama, kuharibu mazingira, atumiwa mwanamke zaidi. Ndio ile shairi wa Misri Ahmad Shauqi Bek akamzungumzia mwanamke, sema mwanamke nimepeswa kuwadaika, akasema khada'uha biqawlihim hasna'u walghawani yaghurruhunna thana'u. Khada'uha, wamemhadaa mwanamke, biqawlihim hasna, kwa kumwambia wewe ni mzuri. Na mwanamke lugha hiyo akisikia shekhe ni hatari. Khada'uha, lakini wale watu wa magharibi na mfano wao vibaraka wao, khada'uha, wamemhadaa mwanamke biqaulihim hasna'u, kwa kumwambia wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Walghawani yaghurruhunna thanau, na wanawake wababaishwa ni kusifiwa, watoka katika vipimo wanaposifiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, Uislamu umemjenga sana mwanamke. Mwanamke ndiyo mlezi ndani ya nyumba. Kama tukimrejea Shauki asema al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raqi. Matatizo yote yataondoka ikiwa tutafata haya nayomalizia. Mmoja katika ulama ulislam wa shuara ud-dini asema kuhusu mwanamke, allimuha idha aradtum ulaha fabighairi at-ta'limi lan tarfa'uha hadhibu khuluqaha wa raqqu nuhaha, ila akhir ma qalahu hadha ash-sha'ir min al-abyat ar-ra'i'a ar-raqiqa. Allimuha, mfundisheni mwanamke, idha aradtum ulaha, mkitaka awe juu, mkitaka itekeleze message kwa njia nzuri na risala, paka afundishwe. Allimuha idha aradtum ulaha fabighairi at-ta'limi lan tarfa'uha hadhibu khuluqaha wa raqqu nuhaha warfa'u sha'naha wala tuhmiluha hiya bintun lakum wa ukhtun wa ummun yahtadhiha fi kulli amrin banuha allimuha anna at-tafarnu jada'un naha minha qarinuha wa abuha allimuha anna al-fadilata kanzun laysa yafna wala yamutu dhawuha. Hujanifanyia ishara. Alafu minnak habib, ma shufnak, unzurni ya habib. Ndugu zangu, Uislamu umemjenga mwanamke, na mwanamke akishikamana na Uislamu atajengeka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ma'adhiratan.
Unajua maneno yanazidi utamu akiwa mtu ni mwana wa chuoni, pia fasaha. Mungu kampa ulimi fasaha na hali ya afya yake ikawa njema. Kuna baadhi ya watu ukitaka kuwapa maiki waombee dua wawe wanaumwa. Maana yake wataongea kidogo kwa sababu wanatamani. Na kawaida ya elimu, nataka nikwambieni wanafunzi wenzangu, yani kadiri unavyosema, yani kile kinachotoka kina download kingine. Yani vinatoka tu, na ndio maana unaona sijawapanga vinatoka tu. Je, ningewapanga ingekuwaje? Hapo ndo sijawapanga hapo. Mimi naropoka anakuja. Alhamdulillah, Mungu awabarikie na azidi kuwalinda na kuwafungua jamii zidi kunufaika, kwa sababu annabiyu manfaa wa antum warathatul anbiya wa antum. Mimi huko sipo.